You are equal to the task.
Asante. Asante naibu wa rais. Nami watu wa Laikipia kuna yale nitaguza kidogo kidogo, labda sitaingilia yote, lakini nitajaribu kujibu mengi, kwa sababu mengi ya kati ya hizi zote ni zile tulikuwa tumekaa chini na viongozi wa biashara kidogo kidogo na tukaiweka kwa manifesto yetu. Ya kwanza ni mambo ya Business Development Services, hiyo mambo ya Central Access Portal, hiyo ya kwamba all the businesses in Laikipia kwamba they can be able to access the services zote za zile zinahusu mambo ya biashara. Hiyo ni kitu kimoja tulikubaliana tutaiweka na tuifungulie ofisi yake. Mambo ya kutengeneza environment ikuwe mzuri au mazingira ya kufanya biashara iweze kuwa mzuri. Nataka kusema ya kwamba kama modern markets, najua kwamba wakati wangu nilichukua watu wa soko ya hapa Nyahururu na nikawapeleka waende kutembea kwingine waone zile soko ya modern markets, na ndio yote ikuwe 24/7. 24/7 ni kusema ya kwamba tuziweke na tuweke facilities na security ile itakuwa inafanya itawezesha wale wanafanya biashara wafanye the whole night, that's 24/7. Kwa hivyo basic services kama mambo ya maji, stima kule, tutakuwa tunaziweka zote kwa zile modern market. Tutaweka moja hapa, kuna moja ingine itakuwa kule Nanyuki, na si market peke yake ya boga na cold room za the perishable goods, lakini tutafanya pamoja na ile ya watu wanaitwa watu wa mtumba. Mambo ya open shed for jua kali, kwanza ile kitu ya kwanza tutayafanya na tumeweka kwa manifesto yetu ni kutafuta zile viwanja zote zile zilikuwa zimetengwa za jua kali, tuweke open shed, tuwajengee na tuweke zile facilities zile zinafaa wale wakati wanafanya biashara zao wanaifanya na njia mzuri. Mambo ya kama vile naibu wa rais ameyasema, mambo ya community health volunteers. Wakati ule wa 2013 watu wa Laikipia tulikuwa tumewaweka, walikuwa wanaitwa community health workers, lakini wakati baada ya mimi kuondoka kukatumiwa kizungu kingi sana, na kwa hivyo watu wetu wa community health workers wakatumiwa kizungu, wakatolewa W, wakawekewa V, na kutoka hapo wanaambiwa ni volunteers. Sasa nataka kumwambia kitu ya kwanza tutafanya, instead ya community health volunteers, tutaitoa kutoka community health volunteers tuiweke community health assistants, na ndio watakuwa wanawekewa pesa ya kulipwa na hata watapatiwa even the public, the primary health kit ile watakuwa wanaweza saidia hata mambo ya the first aid. Mambo ya taxation ya business permits na license, hiyo yote ni kitu tutaangalia, na najua kwamba kuna ile team tumetengeneza kidogo, we review all those business permits zile zilikuweko, kwa sababu bado tulikuwa tunachukua levy na bado watu walikuwa wanafanya biashara na ilikuwa chini, lakini wakati huu wa 2017 2022 najua kwamba biashara nyingi watu wamefunga, lakini tutakuja to review all those business permits and business license na turudishe chini so that we create conducive environment ya watu wetu kufanya biashara. So mambo mengine ni ya mambo ya training, kama vile naibu wa rais amesema mambo ya TVET. One of the other things tutafanya mambo ya hiyo training, sisi kama county tumetenga pesa ya kusponsor wengine wale hawataweza kwenda kule kwa sababu ya malipo lipo kidogo kidogo, sisi tutawasaidia kama county. Hii ingine ya mwisho ni mambo inaguza National Stadium. National Stadium bado tutaendelea na kushikana pamoja na national government kwa sababu tutafanya moja hapa ya Nyahururu na tufanye ingine kule Nanyuki. Na zaidi sana kati ya National Stadium ni kwa sababu tutashikana kwa sababu ya kupromote the sports, na vijana wanajua kwamba wakati wetu wa 2013 2017 kulikuwa na Governors Cup. Wakati huu bado tutaendelea naye kila mwaka so that we promote the talents, na zaidi sana kila mwaka tutakuwa na hiyo, na vijana tutakuwa tumewanunulia hata buses, moja ya Laikipia East, ingine ya Laikipia West na ingine ya Laikipia North, ndio wakati wowote wanafaa kwenda kutembea au away games wanaweza saidiana kufanya hayo. Na ya mwisho nimeona hapo kwa mambo ya referral, hiyo tumeongea mambo ya referral hospitals na nini. Najua kwamba kuna madaktari wengi walifutwa na hospitali zetu zilikuwa referral hospital kama hii ya Nyahururu na Nanyuki, lakini imekuwa reduced all the way kama zimekuwa kama dispensary.
Kwa sababu wakati tulifuta wale madaktari, wale consultants, wale expert, tukawafuta wote. Sasa tukareduce hizo zikakuwa kama dispensaries. Na sasa vile wa ward ya kwanza, na tumezungumza sana, na hiyo nimeshauriwa hata na Deputy President hapa na rais wetu Dr. William Samoei Ruto, na tukasema ya kwamba zawadi moja tutapatia watu wa Laikipia ni kuhakikisha wale madaktari wote wote wale walifutwa, hao ndio watakuwa wa kwanza kurudi kazi, tuwarudishe kazi na ndio watu wa Laikipia waweze kupata support.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Namba 9 mgongoni, lakini akiambia siku ile ingine alikuwa anacheza namba 11.
Shukran.
Sasa mnasikia juu ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wakati alikuwa St. Mary.